Rais William Ruto amesema Kenya inahitaji kuwa na mpango wa maendeleo unaovuka vipindi vya uchaguzi na kuzingatia mahitaji ya vizazi vijavyo. Rais amesema mabadiliko ya teknolojia ikiwemo matumizi ya akili bandia pamoja na changamoto za mabadiliko ya tabia nchi yameifanya Kenya kuhitaji kupanga mustakabali wake kwa kuzingatia hali mpya duniani.
Many people may say, this being a year where we are going into politics, maybe this should not be the opportunity for us. Now, I want to tell them, Kenya is bigger than any election. For far too long, we have made elections to look like it is a matter of life and death. It is not.
Ruwaza ya mwaka wa 2060 inalenga kuweka msingi wa Kenya yenye uchumi wa kiwango cha juu, viwanda imara, miundombinu bora, ajira na fursa zaidi kwa vijana.
From the countries that achieved socioeconomic transformation in recent history, in Asia, for example, is that long-term development goals must not be disrupted by electoral cycles.
Serikali imeeleza kuwa maoni ya wananchi yatakusanywa katika kaunti zote 47 kabla ya mapendekezo hayo kukamilishwa na kuwasilishwa bungeni kwa ajili ya kuzingatiwa na kuidhinishwa.
They have greater difficulty staying focused on long-term goals, managing emotions under stress, exercising self-discipline, and adapting to change.
Rais Ruto ametoa wito kwa Wakenya akisema wanafaa kushiriki kikamilifu katika mchakato huo, akisema inafaa kuwa ya taifa na si ya serikali ama chama cha siasa. Nikiripotia runinga ya TAS mjini Thika, mimi ni Ntere Sharon.